Simu hii ukinunua cash ni 1000, ukiwa utaitukua kwa mkopo ni 1500. Simu hii ni haifai. Kwa nini haifai? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la bai'a fi bai'ataini, haifai kitu kimoja kiwe kina bei mbili. Lakini mimi naweza, hebu simu yako, lakini yako ni nini? Kisha useme ni hii, hii na hii, tuseme hii sawa sawa, hizi sawa sawa. Hii hata ukatoa cash ni 1500, hata ukatoa kwa mkopo ni 1500, na hii ni 1500 tu, haina mkopo. Kwa hiyo hii ni 1500 ndio bei yake, sawa ni cash, sawa ni mkopo, ni 1500. Tuko hii yafaa, hii yafaa. Atakao kulipa keshi 1500, 1500 pale uzanywa 1000 tu, nenda kanunua. Tatizo kwani? Kwa hiyo huwezi kuniambia mimi, we bwana, mbona wauza bei ghali kweli, hizi zauzwa elfu mia tatu, mia tatu, nenda kanunua hata 100. Si zauzwa mia tatu, mia tatu, nenda kanunua. Wewe ni kuya kwangu. Kwangu wataka 1500. Je, kitu kwa mkopo 1500, sawa, haina tatizo. Kwa sababu hakina bei mbili. Bei ni ile ile, namna ya kulipa sasa. Tumefahamu? Hakina bei mbili. Kule bei ni mbili, ukinunua sasa hivi ni 1000, ikiwa utalipa baadaye ni 1500. Hapa tumekwambia haifai kwa sababu bei zimekuwa kwa bidhaa moja. Umenifahamu ha? Ndio pale kwenye Safaricom ukasema ukiingia kwenye okoa jahazi ni 45 kwa 50. Pale pale Safaricom ukiingia kwamba buying airtime ni 50 kwa 50. Jamanini, taratibuni. Kwa hiyo tumefahamu hapa. Tumefahamu tofauti ni nini? Jamanini, tuwe ni makini tofauti. Hii 1500 by any means. Hii 1500 ukitoa cash, ukikopesha ni 2000. Kwa hiyo kitu kimoja kimekuwa kina bei ngapi? Hii ni 1500 ukikopesha 1500, ukitoa cash ni 1000. Chaguo ni basi mimi nitaweka hii 1500 baadaye, sawa? Ukija kulipa 500 tutakupa simu, au tukua sasa utaniletea 500, tegemea wewe na yeye mnavyoaminiana. Ehe. Masala haya yameona huwanenesha mabubu sasa. Kuna mabubwi alikuwa hawatauliza, sasa watauliza.